Fuatilia. Una shida gani na sisi? Eh?
Dada, ungemwacha kwanza umsikilize. Unajua mtoto kaza kutufuatilia mbali. Yaani toka tupo kule barabarani sokoni, anatufuata tu mpaka hapa. Unajua ana shida gani? Ungemwacha kwanza umsikilize shida yake nini? Labda ana sababu mpaka ametufuata mpaka hapa nyumbani. So hivyo unapomkaripia
Sababu? Sababu ipi atufanya tufuatilie muda wote?
ndio ungemsikiliza, lakini sio unavyombwatiza hivyo. Uone mpaka kanyongea.
Hivi ndio vijizi vyenyewe wewe, usijifanye unajua kila kitu.
Mdogo wangu, kwani shida nini mpaka unakimbizana na babako kiasi kile?
Mimi nilirudi shule njaa ikawa inaniuma, nikamwambia baba mimi njaa inaniuma. Baba ndo akachomoa bakula yake ndo akawa anaanza kunikimbiza.
Hivi kweli yule babako kweli mpaka anafanya hivyo?
Mimi ninavyojua yule ndo baba yangu na yule ndo mama yangu. Mimi ninavyoomba kama kuna chakula unipe.
Kwa hiyo nikikupa chakula turudi nyumbani.
Mm.
Ah.
Pia. Yeah.
Unajua?
Safi.
Ah, maana nimekaa sana maskani mwanangu pale tangu asubuhi. Sielewi wala nini. Kila anayekuja pale mchizi ukimwambia anigee chuma ni force anaona kama ile. Sema ngoja niende kwa mwanangu sababu nina kichwa changu.
Yeah.
Hatuwezi kupingana. Na mchumba langa mteke mara moja ili nifanye mazingira fulani.
Sawa. Ah, umpeleka maeneo sio?
Yeah.
Basi baridi mwanangu, sema usiweke.
Ah, mbona yenyewe chapu tu kaka, nisichelewe.
Haina noma.
Unajua baridi kaka.
Poa, ila ukija ukinikuta ile nimefunga geti ujue basi nimeenda mwenyewe nimemfuata mama mtu mwenyewe kwa mguu.
Chapu tu mimi nageuka.
Baridi mwanangu. Oya wewe usinivuruge unajua. Yaani usinichanganye kabisa, yaani usivuruge akili yangu. Nataka uniambie, tokea lini wewe ukamwona Rucho halafu ukamkimbia? Yaani tokea lini ukamwona Rucho ukajificha? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati yako wewe na Rucho?
Asa hayo mambo ya kumkimbia huyo Rucho na sijui kujificha. Nimkimbie kwa sababu gani? Na kati kila siku mimi hapa nikija hapa kwako namkuta na najua yule shemeji yangu. Nimkimbie kwa sababu gani huyo Rucho?
Oya wewe usinichanganye. Yaani wewe umejificha kwa sababu ya Rucho afu unaniambia mambo madogo. Yaani hapo ndo mimi najiuliza kwamba kila siku mnakutana na kuja hapa inakuwaje? Yani leo ndo hiyo mara ya kwanza wewe umkimbie Rucho? Yaani kuna kitu gani? Au kakutaka Rucho? Niambie ukweli.
Nisikize. Umeona huyo Rucho rafiki yako dada alombeba pale nyuma ni dada yangu Semeni, na ndio maana mimi nikakimbia kujificha. Na ndio ambaye kila siku nakwambia sitaki uende kwetu, dada yangu hataki mimi niwe kwenye mahusiano.
Nakupa sababu kadha wa kadha. Na ndio yule ndo dadangu anaitwa Semeni. Ndio maana mimi nikakimbia. Sasa naita mambo sijui Lucho Lucho, mimi sikuelewi yani.
We. Yaani abiria aliyebebwa na Lucho wewe ni dadako?
Ningekupanga. Hatujawahi kugusia hiyo mada. Haujawahi kuniambia dada yako anaitwa nani. Wewe unaniambiaga tu nataka nije kwenu nifike nipajue basi. Hivyo yani.
Ngoja sasa nikwambie kitu kimoja. Yaani unajua mimi Semeni ni shemeji yangu. Umeelewa? Yule Lucho Semeni ni mzigo wake na mara kibao waga anakuja naye hapa geto, afu baridi barafu tunapishana ile fresh yani. Sasa kwa staili kama hiyo ina maana wewe umeshindwa kunipanga mimi kitambo. Siku moja angekuja afu angekukuta ingekuwaje? Si balaa hilo rafiki yangu?
Sasa bila kunilaumu mimi nikwambie wewe. Wewe ungeniuliza kama dada yako anaitwa nisingekwambia. Mimi silaumu kwa mambo madogo kama haya. Wewe kama ishatokea ishatokea. Ni hivyo tu.
Vipi hapo?
Sana baba.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Ah mwanangu.
Vipi mwanangu?
Oya baridi kaka.
Shosho.
Vile vile mwanangu.
Naona mitego ya lambo.
Oya noma tu.
Kabisa. Eh bwana eh.
Ah.
Da, nimepita maeneo wakati mwanangu hapo nimemkuta mtu mwanangu pona mwamba.
Ma mtu?
Eh, askari wangu. Yaani hapo mwenyewe anamcheki na mwangalia na yule si mzuri wa mwamba yule pale yule. Eh.
Koma mtu nini umemkuta na mchizi au sio?
Ameni mwanangu unapokupanga ni serious yani.
Oya wewe hujachekesha mwanangu. Wewe kuna kitu umetoa mwanangu 4 5 afu utawala siku tukanyagie.
Eh, mwanangu.
Au sio?
Baridi.
Baridi kwa heshima kakaangu.
Eh, mwenyewe mwanangu
Ndugu yangu njoo. Yaani sitaki hata kuingia ndani, njoo na jambo.
Mbona uko moto ndugu yangu?
Sio moto. Yaani ni hatari.
Nini shida? Karibu pita ndani.
Nimeshindwa kuvumilia.
Pita ndani.
Ni hapa hapa panatosha ndugu yangu. Kuna mtoto mmoja hivi anatuchezea akili yetu.
Nani?
Yule binti fulani yule anayekaa kule bondeni kule. Kuna kitoto fulani hichi kinaitwa Zena.
Ehe.
Oho, yaani nimekutana, nimemkuta na mumeo, nikasema hata sio kweli.
Semaje?
Na mumeo dokta hivi hivi ninavyokuambia nimemkuta yule mtoto.
Mume wangu mimi?
Wanaelekea gesti. Wanaingia gesti nakwambia. Hebu nakwambia hebu nipe. Usiende.
Kwa nini sasa sio hapa na wewe?
Ndio hapa, lakini tukiingia humo ndani hakuna mhudumu anakubali kuharibu kibarua chake.
Tunampa hela. Atakataa hela?
Wanakataa.
Wanakataa vipi? Kuna mtu gani anakataa hela sasa hivi na wewe?
Wana kamera humo ndani.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Wewe cha msingi hapa tukae hapa hapa, tukae hapa. Hata masaa 5 6. Mlango ndio huu.
Na kama umetoka sasa tutajuaje? Ndio maana nimesema twende.
Na mimi nilivyotoka hapa ndo yaani baada ya kuona hapa tu ndo nimekufuata wewe. Wewe nielewe mimi bwana. Hapa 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 tunawasubiri.
Kama nilivyokuambia babangu, kama nilivyokuambia wewe achana nao. Achana naye. Wewe relax, tuliza akili yako, rudi zako ghetto nini, katulize akili, relax, tulia, kula bangi zako, kula sigara zako nini fresh, yani baridi barafu. Achana nayo mzee mwenzangu. Achana nao.
Unajua kuna kitu unaweza ukawa haukijui, lakini mimi nataka nikukumbushe kitu kimoja tu. Waswahili huwa wanasema kwamba mzalau mwiba mguu utatende. Ili swala kama nitalilegezea au kama nitakuwa mimi nimekaa kimya, ili swala litakuwa kubwa na litaendelea kuwepo milele daima. Si unanielewa vizuri mzee? Aba na aba hujaza kibaba mzee. Usije ukadharau kitu chochote kidogo, kwa maana ukikidharau leo, kesho kitakuja kuwa kikubwa ujue.
Boy. Oa mwanangu, naangamiza maisha yako. Mimi nakwambia ukweli. Afu nikupange yani. Mimi ninachokijua mimi kwamba muuni huwa agombanii mapenzi. Sawa? Yaani muuni ukitaka kujua sura yake mbovu yani uwe muingilie tu kwenye swala la pesa. Baba, achana na mapenzi, hao wanawake wapo tu kakaangu.
Miaka 50 ya mtoto wa kiume anaweza akazaliwa mwanamke ukapita naye, akazaliwa ukapita naye, na akazaliwa na ukapita naye. Wapo tu hao watoto wa kike, wapo tu. Achana nao, tafuta hela kakaangu, tafuta hela. Yaani mwanamke lazima atakusumbua sana, lazima utapata sana maumivu ya mapenzi. Kwa sababu ya nini? Kama pesa utakuwa una. Lakini ukikamata pesa babangu, kila mwanamke anaweza akawa kwako. Achana nao, tafuta hela.
Kesi za muuni huwa zinaishi kiuni. Yaani zinaishia kama zilivyoanza kuwa za kiuni, basi zinaisha kiuniuni. Oa mzee, haina haja kwenda kushtaki kwa mzazi, kwa mjomba, shangazi, sijui kituo cha polisi, hamna. Yaani mimi kesi yangu naimaliza mwenyewe kimya kimya. Namtafuta mbaya wangu namsomea kesi. Yaani nataka mjue kuamini mtu aina gani. Yale mabaya nilikuwa nimeweka nyuma, nikasema sasa nimekuwa niachane na kila kitu nifanye maisha mengine, ndipo napoenda kurudi. Unajua huwezi kuamini mwanangu. Mimi yule mchumba namzingatia sana. Namstendia kila kitu. Kila kitu anachohitaji yule mchumba mimi nampa. Kasoro roho yangu na kwa maana siwezi. Ila ningekuwa naweza pengine ningemwacha kae nayo. Ila kwa hili tukio alilonifanyia, kama nakutana naye macho kwa macho yule mshikaji, tampiga visu vingi sana vya kifua, tampiga visu vingi sana vya moyo. Oya, nitamchinja bila kusema Allahu akbar mwanangu. Nimedata.
Hivyo naweza nikakuuliza kitu. Juzi kati hapo uliniambia kwamba mtoto wa kike alikuwa anataka 200,000 na wewe ukamwambia huna kulingana na mazingira yako. Eh? Haya. Hivi huwa unamzingatia shilingi ngapi ngapi yule? Yani kila mara kwa mara ni shilingi ngapi huwa unampa, labda 20,000 au 30,000? Yani shilingi ngapi ngapi ambazo huwa unampa yule ambao mpaka sasa hivi zinakuchanganya wewe, zinakuvuruga kichwa kwamba unamhudumia sana yule. Shilingi ngapi huwa unampa?
Unajua kuna kitu hujakielewa bado. Alafu aoni tunasema shemeji yenu msimuite chura, kwa sababu mchizi nishabelieve. Oa, mimi mchumba nimemwekea malengo. Mchumba nimetaka kabisa kwamba najua ipo siku nitafight, nitapata pesa, nitamweka ndani awe mke wangu. Oa, mimi nahudumia afu mshamba anakuja nakula kiboya. Ninachotoa mimi mfukoni kinaenda kwake. Oa, domo mole auti mwanangu. Mchizi hajawahi kuwa kabwela. Sema nini? Kesi ya kiuni itaisha kiuni tu mwanangu.
Mbona unalia mdogo wangu?
Yaani dada, huwezi amini. Leo ule mke wake dokta wamenifumania na mwenzie, wamenipiga, yani wamenipiga mwili wote unaniuma.
Amekufumania. Unanichanganya mdogo wangu. Mimi najua mdogo wangu, si umetoka umeenda shule jamani. Eh? Au ndio amekupiga wewe unatafuta sababu ya kusingizia watu?
Hapana. Leo nilikuwa na dokta amenifumania gesti. Alafu amenipiga, yani sema uongo, ni mimi kazi dada nimeichoka, sitaki tena. Yaani mimi kwanza leo mimi sitaki tena hii kazi.
Pole basi mdogo wangu, pole. Pole. Hata mimi natamani kwa sasa hivi usimamie tu elimu yako. Tuachane na kila kitu, tuachane na upuuzi wote huu. Nakuahidi nitahakikisha napambana kadri ya uwezo wangu. Nitafanya kazi ili mradi tu timize ndoto zako. Nitahakikisha unasoma. Ili mradi Uachane na haya mambo, utapotea mdogo wangu. Nimeligundua hilo. Na wakati haurudi unapotea. Usijali mdogo wangu, utasoma. Nitapambana kadri ya uwezo wangu. Mimi mtoto wa mjini, siwezi kushindwa kukusomesha wewe mdogo wangu. Na kama unavyojua tumezaliwa wawili tu, mimi sio kusimamia wewe, tutapotea wote. Usilie, usilie.
Jamani, mpaka kwenye mijumba. Yaani gesti zote hizo hujaziona mpaka mijumba mibovu kweli jamani.
Na nisikilize, eh? Kitu kenyewe ni mara moja tu, eh? Mpaka ujeze watu mpenzi wangu. Nisikize mimi na hamna wewe bwana. Hem, tufanye haraka. Eh? Tufanye haraka bwana, watu watakuja kutuona hapa afu itakuwa jau.
Lakini iwe ni mwanzo na mwisho. Mimi sitaki mambo ya kwenye mijumba mibovu. Kama unataka siku nyingine ni gesti. Yaani hii ni ya mwisho, mimi sitaki.
Sawa, nimekuelewa, sawa twende.
Mwanangu. Sana.
Ile ile vipi?
Fresh mwanangu, sikiza mwanangu. Oya mwanangu. Da. Mimi sielewi babangu, yani sielewi hapa, nishachanganyikiwa, nishavurugika kabisa mwanangu, yani akili yangu haiko duniani kabisa mzee wangu.
Hebu acha basi kwanza kuleta mapepe mwanangu. Mbona mapepe kibao mchizi sikuelewi. Lesi kibao umezingua nini au kuna wazee wameingia maskani?
Da, bora hata angekuwa wazee babangu. Da, oya. Da, mimi nimeua kakangu.
Hebu acha basi kunirusha mwanangu. Yaani kuna watu wanaweza kusema ameua mimi nikaelewa, sio wewe mwanangu. Unaweza kumuua nani babu?
Baba, mimi sikutanii. Tazama sura yangu inazungumza. Mimi nimeua. Sawa. Yaani nilivyokubwaga tu wewe pale katika pita pita zangu namuona Zena mwanangu yuko na mshamba tu mmoja afu anaingia naye katika jumba bovu. Hivi Zena ndugu yangu kweli wa kuinamishwa katika jumba bovu kakangu, Zena wa kuinamishwa katika jumba bovu? Mimi nikaona sio kweli, nikafuatilia mchoro. Papo kufuatilia mpaka ndani kakamata kitofa, mimi nikamtwisha mtu kitofa. Nimecheki kabisa, nimepima pumzi, ni mtu kakata moto kakangu, ninavyokuambia nimeua.
Sikia mwanangu. Hem kwanza shusha pressure yako au sio bwana? Afu tulia. Mchizi abwatuki mwanangu, unavyokuwa unabwata kama hivi unaweza ukagutwa watu afu hapa ikawazeshe ni muda mfupi. Unajua zile. Wewe sikia mwanangu, sawa? Kwa hiyo sasa mpaka sasa hivi tunafanyaje ili jambo limadi likae hata sawa? Na wewe unaelekea wapi sasa? Maana unaniambia unasepa tu sikuelewi.
Oa, sikiliza. Mimi nasebenza, afu sielewi naenda wapi. Msingi ni kwamba alo zitafanyaje? Zitaita. Ila yeyote atakayekuuliza kuhusu mimi, wewe ambie sijui chochote. Oya babangu, maisha yanabadilika. Kitu ambacho nataka nikuachie, achana na masuala ya wanawake. Achana na masuala ya mademu, angalia hela. Mwanamke anaweza akakuponza, afu ukapotea akabaki kuendelea kudunda katika hii dunia. Hivyo yani, nakuachia hayo hapo kaka.
Dokta, vipi hali ya mgonjwa?
Naam. Hali ya mgonjwa mamangu anaendelea vizuri. Anaendelea vizuri, na niseme tu kwamba mmefanya jambo la maana sana kwa yeye, kwa sababu tulivyomchukua na tukampeleka kwenye maabara, tukaenda tukampima na jopo la madaktari. Kwa hiyo ikaonekana ana infection kidogo, kwa sababu lile tofali alilopigwa nalo likawa kidogo haijamuumiza sana, jeraha lake sio kubwa sana. Kwa hiyo tukawa tumefanya mpango wa dawa na tumefunga dawa. Nafikiri sasa hivi amepumzika na anaendelea vizuri.
Asante dokta, nashukuru sana. Vipi, mnaweza kumuona?
Kwa sasa hivi mama huwezi kumuona kwa sababu mgonjwa amepumzika, na ile infection, ile jeraha tunaweza tukasema dogo, lakini kwa binadamu ni kubwa sana. Unajua mwanadamu anapopata kidogo infection katika mwili wake inakuwa ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo sisi wenyewe madokta sasa hivi tumempa muda wa kupumzika na madokta tuko nje. Kwa hiyo tunamsikilizia, tumetoa masaa takribani kama mawili hivi ili kusudi ile mfumo wake wa kimwili uweze kurudi kwenye hali yake ya kawaida na pia aweze kupumzika, kwa sababu jeraha ni jeraha tu mamangu. Kwa hiyo kumuona kwa sasa hivi itakuwa ni vigumu, lakini nina imani utakuja kumuona
Kwa hiyo anarudi kwenye hali yake kabisa.
mama. Naweza nikasema kwa kumwaisha kwako mapema ndio imesaidia hili jambo. Kwa hiyo sasa hivi naweza nikasema anaweza kurudi kwanza katika mfumo wake wa kiafya kawaida, lakini pia anaweza akafanya shughuli zake za kawaida kabisa. Tena mama, huwezi ukaamini, lakini ndio hivyo nilivyokuambia, kwa sababu una pressure imepanda, najua kwa sababu yule ni mumeo, kwa hiyo una mashaka, lakini nikutoe tu hofu kwamba hatarudi katika hali yake ya kawaida na atafanya kazi vizuri kabisa na atafanya kazi bila shaka yoyote kabisa mamangu. Nikutoe hiyo hofu.
Asante dokta, asante sana, nashukuru.
Sawa, basi baada ya muda nafikiri nitakupa taarifa kama kuja kumwangalia mgonjwa, nitakuita.
Sawa.
Nikutakie siku njema.
Asante.